Ilikushangaza?
Sana baba.
Ilikushangazaje sasa?
Ilinishangaza kwa sababu gani? Yesu alisema watu watapokea pesa kwa njia ya simu. Sasa mimi nakuja hiyo pesa yenyewe nakuja kuiokota tu kirahisi rahisi.
Na ulikuwa hauna, ulikuwa hujaikamata.
Na nilikuwa wageni na wenyeji, jamani, amini tu hii madhabahu. Amini tu. Amini tu hii madhabahu inatenda. Kila neno mtumishi analolitamka amini, lakini sasa shida yetu ni kuamini, je, itatendeka lini? Kwa hiyo jamani, amini, ipo siku tu itatendeka.
Yesu, haleluya, amina.
Sana. Nina kila sababu sana kumshukuru Mungu. Haleluya. Pia jifunze ukiwa na simu kubwa kuweka picha ya baba kwenye simu yako. Ni ushuhuda kwangu.
Hii kitu mpya kuume itoa vio picha
Baba, nina simu na Yesu baba.
una siri la Yesu. Imekuwaje wewe unaweka picha hapo?
Kupitia hii picha mwanangu siku ya jana akanipigia simu akaniambia, mama, ninauma uchungu
Uchungu wa kuzaa.
wa kuzaa mtoto. Nikakumbuka kuna siku ya Jumapili baba alisema mtu anayeumwa uchungu mlete hapa kwangu. Yaani nikimsogelea tu nguvu ya Mungu inamkamata anajifungua. Haleluya. Nikasema usihangaike, niko na baba ambaye madhabahu inayonena, madhabahu inayosema.
Yes.
Kupitia hii picha nikaomba, nikasema siombi mimi bali roho ya baba yangu iko ndani.
Yes.
Sitanena mimi kama mimi kwa akili zangu, bali baba yangu atanena. Hautajifungua kwa operation, hautajifungua kwa namna yote mbaya, utajifungua salama. Haleluya. Nikatuma nguvu ya kupush. Nikasema ninatuma nguvu ya kupush mara push mara pili, push mara tatu, push mara nne, push mara tano, push mara sita, push mara saba.
Sema na push.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamaliza mimi kuomba. Nikasema Yesu, nimemaliza kazi yangu ya kuomba, imebaki kazi yako ya kufanya. Mimi nikaja kwenye mkesha. Tupo kwenye mkesha saa 6. Nipo nimelala, tunataka kuamka sasa tuanze kuomba. Naona mtu yupo amezingirwa na damu. Nikasikia sauti ya bibi niambia amejifungua. Ya. Haleluya. Nikaamka. Wenzangu
Tupate wapi watu wenye imani kama hii?
wakaniamsha, amka sasa, muda wa kuomba umefika. Tukaamka. Tunaanza maombi ya kumshukuru Mungu. Nikaona simu. Halo mama, namshukuru Mungu wako, nimejifungua mtoto wa kiume. Nikasema haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya.
Sema amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwa kweli kama moto, moto. Haleluya. Mimi hivi nilivyo, yani nikipita kwa mtu sasa hivi anasema yani tunakuona umebadilika, kwanza umependeza. Nikasema jamani, haleluya. Nilipofika hapa, Mungu alisema na baba, nilifunuliwa namna nilivyo kwenye utumishi ili kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikajua kabisa hata kama ninatembea, hata kama ninapitia changamoto, hata kama ninapitia shida, ila mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtu anayeijua siri ya maisha yako, mtu anayekupa dawa ambayo itakuponyesha, huyo ndio daktari wa kweli, ndiye atakupitisha kwenye hatima ya maisha yako.
Haleluya. Jesus.
Haleluya. Maana kama
Kwa mimi nilikupa dawa. Dawa ya nini?
dawa ya majibu ya huduma yangu ambayo nilikuwa na maswali mengi, na nilikuwa na maswali mengi kwa ajili ya ndoa.
Muda mrefu.
Unaweza ukavalishwa pete, kumbe sio kusudi huyo mume wako, sio kusudi la Mungu, ni shetani amekukutanisha. Haleluya. Ila nilipofika hapa nikaambiwa huyu alikuwa sio mume wako, mume wako yupo anakuja. Ila kikubwa ni kutulia na kuwa na imani na kuwa mvumilivu. Yesu utamuona. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Napenda tu niwaambie wageni waliotutembelea siku ya leo, ambao na wengine wapo wataendelea kuja na kuja. Mahali hapa Mungu yupo. Lakini kitu kingine, Mungu anapokufungua, Mungu akufungui kwa hasara, anakufungua kwa faida, ukalete na watu wengine, ukatangaze injili. Haleluya. Napenda tu kuambia mahali hapa Mungu yupo, anaishi na anaonekana. Mimi nimemuona, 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 nimemuona wapenzi katika Bwana.
Nimemuona.